Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, ama pia unaweza ukanitafuta kwa watakataji kujifunza kupitia namba ya simu ambayo ni 0762956366. Na leo tunataka kujifunza jinsi ya kutengeneza batiki. Hii batiki inaitwa batiki ya kubreach. Kuna aina nyingi za kutengeneza batiki, lakini kubreach. Hatua ya kwanza, mtazamaji wa Yagomba TV, lakini hakikisha umesubscribe kupitia hii YouTube channel. Unatakiwa una kifaa kama hichi, ni pump, ama kama una pump unaweza kutumia majani na pamoja na bakuli. Lakini hatua nyingine ya pili, unatakiwa una maji matupu. Hatua tatu, unatakiwa uwe na dawa. Dawa ni ya kubreach au inaitwa hydrochlorate sodium, lakini iko kama chenga chenga. Maji unachukua kiasi, lakini kuna ratio ambayo unatakiwa uweze kutengeneza kwa kiwango maalum. Kwa hiyo unachukua kiasi cha dawa unaweka katika chupa yako kama hii. Baada ya hapo unakuwa umeshaandaa kitambaa. Kitambaa kinachohitajika, mtazamaji wa Yagomba TV, ni kitambaa cha cotton kama unavyoona hivi. Huwa vinauzwa kwa majola, unauza kwa bei tofauti tofauti, inategemeana na wewe mwenyewe unataka rangi gani. Kuna kijani, kuna blue. Hakikisha umesubscribe kupitia YouTube channel, lakini pia ukipenda kujifunza unaweza kutafuta katika namba ya simu ambayo ni 0762956366. Lakini hatua ya kwanza tunachukua maji. Maji na unaweza kutengenezea chini ama ukatengenezea kwenye sehemu kama hii. Basi unachukua maji, unakiloanisha kitambaa chako hichi, mtazamaji wa Yagomba TV, unakiloanisha kitambaa chako. Kwa nini tunaonyesha kitambaa chetu? Tunakiloanisha kwa sababu ili tunapokuwa tunatengeneza batiki yetu iweze dawa iweze kuingia vizuri. Ndio maana tunafanya hivyo, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo unamaanisha na maji matupu, lakini ambayo ni masafi, usitumie maji machafu, lakini unaweza kukiloweka moja kwa moja. Mimi nimefanya tu hivi njia shortcut. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya kwanza ambayo unatakiwa kufanya. Kama nilivyosema, unaweza kutengeneza kwenye meza ama chini ama sehemu yoyote ambayo unaona safi. Hatua ya pili, tayari dawa yetu ushaichanganya. Tushaichanganya humu, ni bleach. Ni bleach hii. Ushachanganya. Hatua ya pili na ya mwisho kwa hatua hii, lakini zipo hatua nyingi. Unaanza ku bleach. Unaanza ku bleach. Hapo sasa panategemeana kama unataka maua yawe makubwa makubwa ama yawe madogo madogo, inategemeana wewe unatakaje iweje, mtazamaji wa Yagomba TV. Kwa hiyo tunaanza ku bleach. Tunaanza ku bleach. Tunaanza ku bleach. Tu bleach kama unavyoona, mtazamaji wa Yagomba TV, tuna bleach kitambaa chetu. Hakikisha kwamba unaweka mbali na watoto, hivi vitu ni vya chemical. Kwa hiyo mtazamaji wa Yagomba TV, make sure umesubscribe kupitia YouTube channel, na kwa watakapenda kunitafuta kupitia 0762956366. Dawa yangu inaishikia mwishoni sasa. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo unafuata, mtazamaji wa Yagomba TV. Tuna bleach, tuna bleach, tuna kibleach kitambaa chetu kama unavyoona. Lakini muda unavyokwenda, mtazamaji wa Yagomba TV, utaona inabadilika na inakuwa batiki. Lakini hakikisha kwamba umesubscribe kupitia YouTube channel. Lakini kwa watakaopenda kunitafuta, basi namba ya simu ni 0762956366. Endelea kuangalia Yagomba TV. Muda unavyokwenda utaona batiki inazidi kutokea, unaona inazidi kubadilika. Na unaweza kutengenezea juu ya meza kama nilivyosema, au chini, ama sehemu yoyote ambayo ni safi na salama kwa ajili ya kuweza kutumia. Na hatua inayofuata baada ya hatua hii huwa ni kukianika kitambaa chako kama hivyo, lakini kwa sababu mimi kiko juani moja kwa moja, basi haina haja ya kuweza kukianika. Kisha kauka, nyosha hapo na unaenda kukiuza. Na katika video zinazofuata utaweza kuona vizuri zaidi baada ya kuwa tayari kimalizika. Lakini hapa unavyoona mtazamaji wa Yagomba TV, unaweza kuona kimeshabadilika kabisa.
Jinsi muda unavyokwenda kinazidi kubadilika. Angalia mwenyewe Yagomba TV mtazamaji, unaona batiki yetu tayari imesha tokea, na nikivyosema unaweza wewe mwenyewe unaweza kuamua utatengeneza ya aina gani, itategemea na wewe unatakaje. Mtazamaji wa Yagomba TV, unaweza kutaka kutengeneza maua madogo madogo au maua makubwa makubwa. Umeona muda unavyoenda, batiki yetu imezidi kubadilika. Mtazamaji wa Yagomba TV, hii ni